Mambo vipi mtazamaji wa Laxy TV, karibu sana tuzungumze hapa, na leo nipo na mdau wa soka lakini pia ni shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club. Hapa namzungumzia Bitebo, anajulikana kama Bitebo. Tumemfuata hapa Magomeni Mikumi kwa ajili ya kuja kuzungumza naye mambo mbalimbali kuhusiana na timu yake. Atatuambia kiundani kabisa Bitebo ni nani. Twende tukamsikilize. Habari yako?
Safi kabisa, mambo vipi?
Salama za wewe?
Safi kabisa bwana.
Umependeza.
Asante sana.
Sawa. Tungependa kufahamu kupitia Laxy TV kwa majina yako kabisa unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdalla Bitebo, bin maarufu Bitebo kwa sababu ni jina langu, ndio maana likaandikwa hata kwenye saluni nikaamua kuweka Bitebo saluni. Mimi naitwa Abdalla Bitebo. Kwa hiyo ni jina la familia. Yeah.
Bitebo limekuwa sana, ni kwamba saluni tu ndio imesababisha kukua kwa jina hili?
Hapana, nilianzia mimi nilikuwa nacheza mpira, nimecheza hii daraja la kwanza hii. Nimechezea ushirika Moshi enzi hizo. Kwa hiyo nimecheza daraja la kwanza, mimi ni mtu ambaye wa mpira, nimecheza mpira, lakini nilitokea kuingia kwenye swala la saluni, maana issue zangu mimi ni saluni. Toka kipindi nacheza mpira tunakata wakati ule na viwembe. Ndio sasa hivi tena imeshafikia sasa mimi ni professional, kwa hiyo mimi nimedili na mambo ya saluni. Saluni ndo professional yangu. Yeah.
Sawa, kwa wale ambao hawakufahamu sasa kupitia Laxy TV sasa hivi utuambie Bitebo Simba ni nani?
Mimi ni mwanachama na mpenzi wa Simba Sports Club. Hakuna zaidi ya mimi ni mwanachama na mpenzi wa Simba Sports Club, na nipo karibu sana na uongozi wa Simba Sports Club. Kwa hiyo mambo mengi ya Simba nayafahamu na mpira pia naufahamu.
Safari ya kuwa pale Simba ilikuwaje?
Ya kuwa Simba mimi? Hapana, mimi ni Simba toka nimezaliwa. Yaani nakuwa najua mambo ya mpira, mimi napenda tu Simba. Kwa hata wakati ule nacheza mpira mimi huko si ushirika Moshi, lakini ndani unajua wachezaji mpira wote, ujue kila Mtanzania anayependa mpira lazima atakuwa na pande mbili, mmoja Simba, mmoja Yanga. Kwa hiyo mimi nilikuwa tayari ni Simba. Kwa hiyo mimi ni Simba tu naipenda na mapenzi yanazidi kila kukicha. Basi ni hilo tu.
Sawa, hapa Bitebo unajulikana sana kwa wana Simba, mashabiki wa Simba pamoja na watu wanaokufahamu kwenye huu mtaa. Hebu tuambie basi, kwa sababu wewe ni shabiki wa Simba, utuambie leo Simba msimu huu hawajafanya vizuri, unafikiri shida ilikuwa wapi?
Kwanza kwenye swala hilo la ulosema, kwanza hii saluni pia ni ya wachezaji mpira. Bahati nzuri tumebahatika tunanyoa wachezaji mpira wa timu zote mbili, Simba na Yanga katika hizi timu kubwa, lakini Mtibwa, Kagera, wachezaji wote wanakuja hapa kufanya, kwa sababu kidogo tuna vijana wazuri wanajua kutengeneza hii, kufanya kazi.
Kwamba wanakuwa na connection au wanakuja tu wenyewe?
Hapana, ni kwa sababu ya kazi nzuri, kwa sababu kazi ndio inajiuza. So wanasema kizuri kinajiuza. Kwa hiyo ni kwa sababu kazi nzuri inaonekana, basi hakuna cha connection. Ni kazi tu nzuri, afu isitoshe sasa saluni ya siku nyingi, saluni ina zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo inajulikana na utendaji wake, mimi na vijana wazuri, kwa hiyo ni hivyo tu. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa sana ambacho kinapelekea kwamba hivyo. Lakini kwenye lile swali lako la msingi sasa, kwa nini Simba imekuwa hivyo? Mimi nimekuwa napenda sana kuongea ukweli kwamba yani katika mpira dada yangu, huwezi ukawa na 100 kila wakati unakuwa katika level hiyo hiyo moja. Miaka minne Simba imechukua, Yanga pia na wao walikuwa wanajipanga. Sasa wakati Yanga wanajipanga, sisi tulikuwa hatujaangalia kwamba hawa wachezaji tunaoenda nao yani hawa wachezaji watafikia mahali lazima wataflop. Sasa Yanga walichukua advantage hiyo, wakajua kabisa hilo, alafu sisi tukajisahau. Kwa mfano sisi nikwambie, Simba kitu ambacho kingine ambacho tumefeli, sisi dirisha dogo hatukuimarisha timu yetu. Kaletwa tu Chama ambaye ni midfield ambaye unamjua tena ametoka kule ligi ya kidogo ilikuwa ameshuka kidogo, akawa hakuja kuipa kitu timu. Tukabaki vile vile na akina Mugalu, tukabaki na akina Kagere ambao tayari akina Boko wameshaanza kuchoka. Yanga wametengeneza timu yao, wamekuja wametupiki. Kwa hiyo Yanga wametengeneza timu nzuri. Alafu Simba si hatukuwa na timu nzuri mwaka huu. Ndio kimechotufanya sasa Yanga waonekane wako juu yetu. Sisi tumefanya nini? Tumeshuka. Kwa sababu hatukuitengeneza timu kwa ajili ya mwaka wa 5 mfululizo. Tumebweteka na wale kwamba tumechukua mara 4, tutachukua mara 5 kwa maneno, hatukutengeneza timu. Yeah.
Sawa, tuambie basi Yanga wamefanikisha wapi, Simba wameshindwa wapi kufanikisha?
Yanga wamefanikisha kama nilivyokuambia, miaka 4 walikuwa wanajipanga. Walijua wamekosea wapi. Kwa hiyo wakaamua kununua wachezaji ambao watakuja kuwapa matokeo.
Umeona wamekuja kusajili wakina Bangala, midfield ambaye anacheza midfield, anacheza beki, anachezesha. Wamekuja kumuongeza kama hivyo una Mayele, wamemuongeza Morocco, yani wameongeza wachezaji ambao wamekuja kuwapa matokeo. Ndio kama hivyo umeona, mimi napenda sana kumsifia Mayele. Yaani Mayele ni mchezaji ambaye amekuja kuipa kitu Yanga mara mbili zaidi, ambavyo mimi mpaka leo nawashangaa timu ya taifa ya Kongo. Timu ya taifa ya Kongo Mayele bado ana uwezo wa kwenda kwenye ile cheza na angeweza kuwasaidia. Kuna mtu mmoja anaitwa Bongazi, sijui nani, striker mmoja hivi mkubwa mkubwa, hamfikii Mayele. Lakini basi tu Mayele angeweza kuwasaidia. Kwa hiyo ni kwamba wameleta Yanga quality. Unajua mpira unaamuliwa na quality. Quality ya Mayele tena nikwambie sio ya kucheza Tanzania. Quality ya Mayele ni ya kucheza nje. Hata Al Ahly Mayele anacheza. Kwa hiyo wameleta wachezaji wa quality, wameleta goalkeeper mzuri. Wakina Mwamnyeto wameimarisha nyuma pale, mabeki wakina Dickson Job wako vizuri. Faisal Saidi pale midfield. Kwa hiyo Yanga wametupiku, wametengeneza timu ya ushindani, wameleta quality. Kwa hiyo imewapa matokeo, wanakuja kuchukua ubingwa, ligi haijaisha. Tumekwama wapi Simba sisi? Kama nilivyokuambia, hatukuitengeneza timu kwa ajili ya kuchukua ubingwa miaka mitano ya mbele. Sisi tumeitengeneza timu, tumeridhika. Na lazima ufanye makosa dadangu ndio uweze kufanikiwa. Huwezi kupata mafanikio bila kufanya makosa. Kwa hiyo tumeshajua Simba tumefeli wapi, sasa tunajua kitu gani tutakifanya tena next.
Walisema kwamba Mayele sasa hivi na licha ya kuwa na uwezo mzuri pale Yanga, lakini akipewa nafasi ya kwenda kucheza Simba hawezi akapata nafasi, kwamba hawezi akaanza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa upande wako umesema unamkubali sana Mayele. Unazungumziaje kweli akienda pale Simba hawezi akapata namba?
Kwanza huyo alosema hivyo lazima dadangu ujiulize, kasema ni mshabiki wa mpira au ni mpenzi wa mpira? Kuna mshabiki na mpenzi. Mshabiki anashabikia, lakini sio mpenzi. Maana mpenzi unakuwa unajua na mpira. Sasa kwenye swala la ushabiki huyo simuingilie, lakini tukija kwenye reality ambayo hakuna mtu atakataa, Mayele sio kucheza Simba. Mayele akipelekwa Al Ahly National ya Misri, Mayele anacheza. Mayele akienda Raja Casablanca anacheza, akienda Mamelodi anacheza. Yaani Mayele kifupi anacheza timu yoyote ya Afrika. Hata Ulaya anaweza akacheza. Kwa hiyo ukisema kwamba Simba, mimi sisemi Simba. Yaani ule ni wa kucheza kwanza nje. Simba lazima apate namba, na kama mimi juzi nilikuwa naongea, tunabahatika kuwa na Mayele. Tukaongeza wachezaji wawili watatu. Simba tumeshaingia sana robo finali. Kwa sasa hivi tunaitafuta sana nusu finali. Tunapata wakina Mayele hawa. Sisi tunaenda mpaka nusu finali kabisa. Yaani Mayele ni mtu ambaye anaweza kaipeleka Simba nusu finali. Mimi namuota Mayele na mimi nampenda sana Mayele. Yaani sikufichi, yaani Mayele mimi nampenda sana. Yaani sijui kwa nini Simba kumchukua yule mchezaji. Namuota. Yaani nampenda Mayele mchezaji. Ogopa mchezaji akipata nafasi tatu, mbili anakuweka. Ndio dunia nzima iko hivyo. Mayele akipata one chance anakuweka. Kwa Mayele bonge la mchezaji dadangu, yani nampa hongera sana.
Nimependa unavyozungumzia. Wewe ni mdau, ni shabiki wa Simba lakini pia ni mwanachama wa Simba, lakini umeweza kumzungumzia Mayele kwa tofauti kabisa. Yaani kwa upande wako basi unaweza kutuambia kwa upande wa Simba na Yanga ni wachezaji gani kwenye ligi mpaka sasa hivi wameweza kukuvutia? Watatu watatu.
Kwanza nataka nikumalizie samahani. Yaani mimi Mayele hamna kitu ambacho nampenda anapocheza, lakini
Staili yake ya kushangilia.
ile sijui hivi.
Kumbe kuna mashabiki wengine wa Simba ambao wanashangilia wakiwa ndani.
Yaani inaniuma, yani mimi nikiona tu akifunga goli akienda kufanya hivi, akifanya hivi, yani aka sekolo inaniuma sana. Lakini ndo nampenda, ni mchezaji mzuri. Swali lako lile ulikuwa umeniuliza, naomba uniulize tena.
Nimekuuliza kwamba kwa ligi hii ya NBC kati ya wachezaji wa Yanga watatu ambao wamekuvutia kwa msimu huu, lakini na kwa upande wa Simba watatu.
Mimi wachezaji wa Yanga walionivutia watatu, kwanza ni Fiston Mayele, mzee wa kutetema. Yule Bangala ni mchezaji ambaye amenivutia wa pili, watatu golikipa wao. Kwa hiyo nimekupa ni striker mfungaji, nimekupa ni midfield muunganishaji, nimekupa na golini. Au ni upande wa nani? Wa Yanga. Upande wa Simba wa kwanza ni Clatous Chota Chama, wa pili mtu wetu wa Kongo yule. Baka Inoka Bank Bak yule nani Inoki nani Baka yule ni mchezaji wa pili, wa tatu Aishi Manula. Yule ndo Tanzania wani. Kwa hiyo umeona nimepata wachezaji wangapi wa kigeni na mmoja wa nyumbani. Kwa hiyo nimempa heshima kwa sababu na ndo Tanzania weni. Kwa hiyo wachezaji watatu wa Simba na wa Yanga watatu, mimi ndo hao, mimi kwangu naona ni bora kwa msimu huu.
Baada ya taarifa ya kusikia kwamba Mugalu pamoja na Kagere hawatakuwepo kwa msimu unaofuata, kwamba wataachana na Simba. Kwa upande wako wewe ni wachezaji wa aina gani ambao umewatazama kwa msimu huu na msimu ulioisha?
Kama hiyo taarifa imetoka Simba kwamba wanaondoka wale, mimi nitakuwa nimefurahi kwa sababu hata mimi mwenyewe natamani Mugalu, Kagere, hata Boko wapumzike ili tupate wachezaji wengine. Kwa hiyo na kiu gani mimi? Mimi na kiu kwa sababu habari za uhakika na uhakika kabisa kwamba Moses Phiri tayari sisi tushamsajili na ni mchezaji mzuri, nafikiri unamfahamu alichowafanya Yanga katika ile nani yao, ile Yanga Day yao. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri atakuja. Kwa hiyo yule tayari. Kwa hiyo pale tunatakiwa tunaongeza wachezaji hawa wawili wa kufunga. Shida yetu sisi hatuna midfield mchezeshaji. Simba haina kiungo mchezeshaji.
Kwa hiyo shida ilikuwa ni hapo tu, kwa hiyo wakiongezwa wale wanaweza kufanya vizuri.
Shida ya Simba ilikuwa ni midfield mchezeshaji na wafungaji. Basi sijui nyuma kote Simba ilikuwa iko sawa. Simba wafungaji na midfield wachezeshaji ndio sisi hatuna, ambapo ndio wenzetu Yanga wanao wachezeshaji wanao wafungaji. Sasa na sisi tunatakiwa tuongeze wafungaji watatu ambaye mmoja tayari, tuongeze na wawili viungo wachezeshaji. Simba tayari tumemaliza biashara.
Kuna mapenzi ambayo mashabiki wa Simba walionyesha kwa mchezaji Adebayo, na pia tumeona pia kuna tetesi tena za Simba kumleta mchezaji kutoka Morocco. Huyu namzungumzia Kiaziz. Taarifa bado zinaendelea kwamba amesajiliwa Simba, lakini kuna watu wengine wanasema kwamba amesajiliwa Yanga. Wewe umezipata hizo taarifa na imekuwaje kwa upande wako?
Hamna, huu ushindani ni wa kwenye mitandao kwa sababu usajili uko kwenye peji za klabu. Kuna peji ya klabu ya Simba, kuna peji ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna shida kwa sababu mimi mitandao mimi mara nyingi naiheshimu, lakini mimi huwa sifuati mitandao kwenye swala la usajili. Kwa hiyo mimi na imani kwamba kama Aziz atakwenda Simba, basi atakuja kuonekana katika peji ya Simba, lakini ni mchezaji mzuri, nikwambie ukweli. Hii yote unaona ni kwa sababu ni mchezaji ana uwezo. Ana uwezo, anakupa ofa mbili Aziz. Aziz ni mchezeshaji. Aziz ni mfungaji dadangu. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni muhimu sana mtu kuwa naye. Kwa hiyo ni kweli Simba wanamtaka na Yanga wanamtaka. Mimi nikwambie hivi, atakayekuwa ndo amejaliwa ndio atakayempata Aziz. Ikitokea wamempata Yanga, wamepata mchezaji mzuri, tukimkosa kuna wachezaji wazuri zaidi ya Aziz, kwa sababu usajili ndo kwanza umeanza. Kwa hiyo Aziz mimi nikimkosa sawa, nikimpata sawa, kwa sababu wachezaji wako wengi.
Tumeona mpaka picha zinasambaa, Hersi Said akiwa na mama yake mzazi Kiaziz, kwamba tayari mambo yameshamalizika.
Hapana, kwanza ile ni propaganda. Yule sio mama yake Aziz, yule mwanamke mama yake sio yule pale.
Hebu waambie watazamaji wa Laxy TV kwamba yule ni nani?
Mimi kwanza niseme kuna wengine wamesema sio ni wakala. Wengine wamesema pia ni wakala. Wakala kwanza wa Aziz mimi namfahamu. Wakala wa Aziz simkumbuki jina, ila ni mwanamme, sio mwanamke. Wakala wa Aziz. Na yule pale sio mama yake na Aziz. Zile ni picha tu zinatengenezwa, na kwa faida ya nani? Na kwa faida ya nini? Hivi kwa nini uweke picha Engineer Hersi wakati Engineer Hersi wewe ni kiongozi wa Yanga? Kwani si kuna peji ya Yanga? Basi wamsajili wamweke hadharani, wakimchukua itakuwa heri kwao, watawasaidia wale. Lakini mimi nataka niseme hivi, yule sio mama yake Aziz, yule ni sio ni mmoja wa wakala, lakini sio mama yake. Sasa mama yake anahusiana nini pale kwa Hersi? Yaani mama yake anahusiana nini na usajili?
Ni meneja mama yake, lakini pia ni mtoto wake.
Mama yake sio meneja, wala yule sio mama yake meneja. Yule ni uongo unaendelea kutembea katika mitandao. Mimi na imani na uhakika yule sio mama yake wala hata sio meneja wake Aziz. Basi tu labda wameamua waamue tu kufanya mitandao ichangamke, labda ndio hivyo. Lakini ukweli utajulikana suni. Tukae kimya. Atajulikana Aziz anaenda wapi. Kwa hiyo ndio hivyo, na atajulikana yule ni mama yake au sio mama yake. Ila naomba usilisahau, weka nukta. Yule sio mama yake na Aziz. Ni uongo mtupu.
Na mchezaji Adebayo unamzungumziaje? Maana mashabiki wa Simba hata kipindi hicho amekuja Tanzania kucheza, uliona walivyokuwa wanamuita Adebayo, Adebayo.
Adebayo tulikuwa tunamtaka hizi na ukupa habari za uhakika, tulikuwa tunamtaka na tumeshafanya naye maongezi. Tatizo lilikuja kwamba Berkane wakamtaka. Unajua uwezo wa Simba huwezi kufananisha na uwezo wa Waarabu. Wale wana pesa kuliko sisi. Kwa hiyo asilimia na wejua mimi asilimia 99.9 Adebayo anaenda Berkane.
Sisi tutamkosa kutokana na mpunga. Mpunga wetu si mdogo, hatuwezi kushindana na Waarabu. Kwa hiyo yule Adebayo tunamkosa, anakwenda Berkane. Lakini Adebayo ni mchezaji mzuri sana. Lakini nikwambie wachezaji wako wengi sana wazuri. Kwani Adebayo watu wamemuona baada ya kuja kucheza na Simba hapa? Kwa hiyo ina maana wachezaji wako wengi. Yeah. Na nashukuru Mungu kwamba Simba imekuwa ni kioo. Nafikiri unaona Simba imekuwa ni kioo. Hemu angalia yote Adebayo ni kwa sababu walikutana walivyocheza na Simba. Yote sijui Azizi ni kwa sababu. Kwa hiyo Simba kuna kitu inaofa katika hii nchi. Tutabishana, tutaongea yote, lakini Simba bado iko juu kimataifa kuliko Yanga. Na ndio inajulikana kimataifa kuliko Yanga. Na ndio imefanya mambo mazuri kuliko Yanga. Hiyo lazima watu wawe wa kweli. Simba imeingia robo finali mara mbili, mara tatu, ambapo haijawahi kufanya hivyo Yanga. Sasa hivi Simba inatafuta nusu finali. Yanga wanacheza klabu bingwa na maneno, wakatolewa wakafungwa nyumbani na ugenini, hawakwenda hata kwenye makundi. Kwa hiyo Yanga wanataka wa prove. Of course wana timu nzuri, wa prove wapenzi wao. Waifikishe timu basi kwanza kwenye makundi, afu waingie robo finali ndo wakae na sisi meza moja tuweze kuongea. Lakini kwenye level yetu kiukweli kabisa, si bado tuko level juu kuliko Yanga.
Lakini sasa hivi si unawatazama unaona kama wakitoka hapa wanaenda kimataifa, wataenda, unatazamaje?
Ndio wafanye vizuri. Msifanye vizuri kwenye mitandao na maneno kuaminisha wanachama mna sijui na nini. Hapana, fanyeni vizuri na sisi tunawaambia mfanye vizuri. Mkifanya vizuri nyie na sisi pia ndo tunapata sifa, kwa sababu sumo na sisi tumefanya vizuri. Yanga wanacheza mashindano ya kimataifa karibia miaka miwili mfululizo kwa sababu ya nafasi ya Simba. Yeah, unaona leo tunaingiza Yanga inaenda timu 4, Tanzania zinaenda timu 4. Hizi zingine zitazoongezeka zingine mbili. Ni kwa sababu ya nguvu ya Simba. Yeah, kwa hiyo ifikie mahali pia na sisi tupewe respect yetu bwana, tupewe hongera zetu bwana.
Sawa, ligi inaenda kumalizika kwani imebakia michezo michache sana. Sasa hivi ni kama mechi 4 au 5 kwa kila timu. Unaizungumzaje kwa upande wako kwa ujumla ligi ya msimu huu?
Mi ligi kwanza mpaka dakika hii mimi kama nimeshaichukulia ligi imeshakuisha, kwa sababu tayari bingwa ashajulikana na mshindi wa pili ashajulikana, maana ambao ni Simba. Kwa hiyo mi tena sasa hivi siongelei tena ligi hii. Ligi mimi nachukulia imekwisha, Yanga tayari anakuwa bingwa. Mimi sasa hivi na focus kuangalia timu yetu inafanya nini mwakani kwenye swala la kuimarisha timu, kwa sababu ujue sasa hivi tunajipanga, na nataka nikuhakikishie, weka nukta tena kwenye hili. Timu tutakayokuwa nao mwakani, Yanga tutawatesa sana. Sisi tutakuwa na zaidi ya Yanga unavyoiona hivi. Hii unaona naisifia Yanga kwa machungu na uwezo wote tunao, kwa sababu tumeshajua na ndio imetusaidia.
Kwa sababu tu ya machungu ambayo umefanyia kwa msimu huu.
Hii kudondoka hii imetusaidia Simba. Dada, tusingedondoka mwaka huu tungeendelea kujisahau. Kwa hiyo kudondoka huku ndo kumetufanya tuweze kujiimarisha zaidi. Ndio maana kuna wachezaji pale Simba wanaondoka, wataondoka na wanaingia wachezaji wengine.
Kitu gani ambacho kimekuvutia kwenye ligi kwa msimu huu?
Kitu kimenivutia kwenye ligi kwa sababu ligi ilikuwa na ushindani. Azam waliwekeza, waliweka hii kitendo cha kila timu kwamba atakayeshika nafasi ya tano ana kiasi fulani, nafasi ya mwisho kiasi fulani. Kwa hiyo alafu wameweka hela, ushindani ulikuwa mkubwa kwa sababu wachezaji walikuwa wana uhakika wa mishahara, timu zilikuwa zina uhakika na usafiri. Kwa hiyo imenivutia kwamba ligi ilikuwa na ushindani wa kweli. Mimi kwangu nimeona ligi ilikuwa na ushindani wa kweli. Yeah, hicho ndio kimenivutia. Kwa hiyo na imani mwakani itakuwa na, kwa hiyo bingwa mwaka huu Yanga nampa hongera kwa sababu anachukua ubingwa kwenye ligi iliyokuwa na ushindani wa kweli. Yeah.
Changamoto kubwa tena ambayo umeiona kwenye ligi, tukianzia labda kwa marefa, wachezaji na sehemu nyingine.
Na changamoto ndo kama hivyo ya marefa ambayo sometimes tunaweza tukasema, mimi nimeiona changamoto kwenye marefa kwenye masuala ya maamuzi. Yalikuwa ni maamuzi ambayo yalikuwa na utata, ambayo baadaye mkija kuiangalia kwenye replay kwenye baadaye mnaikuta maamuzi yalifanya tofauti, ambayo hii changamoto ni ya kawaida. Umeona kuna ile VAR wenzetu Ulaya, lakini bado inaleta shida. Kwa hiyo VAR yenyewe ipo, lakini bado kuna shida. Kwa hiyo changamoto ni ya waamuzi ambao mimi naweza nikasema ni ya kibinadamu. Na mpira lazima uweze kukosa changamoto, bila changamoto mpira hauwezi kwenda.
Mchezo gani ambao unakumbuka haukuamuliwa vizuri afu ilikuuma sana?
Mchezo ulikuwa umeniuma sana kumamuliwa vizuri ni kati ya Yanga na Namungo. Yanga alikuwa shafungwa ile mechi. Yanga amepewa penati ambayo hakuna hata wana Yanga wamejua hii penati tumepewa. Alinyima ushindi Namungo ambao ule mchezo uliniuma, ilikuwa Yanga kashapigwa, kashapoteza. Kwa hiyo hii unaona Yanga hajafungwa ni kutokana na ile mechi. Ile mechi mpaka leo naikumbuka kwa sababu Yanga si mpaka leo tunasema hajapoteza. Nani asojua kama ile Yanga alikuwa akapoteza? Kwa hiyo mimi ule mchezo unaniuma sana. Ni ule tu ndio unaoniuma.
Kwa wasemaji sasa turudi huku ambao wanazisemea timu kwenye ligi hii ya NBC. Wewe ambaye umemuona the best huyu amefanya vizuri, kwamba huyu anafanya kazi yake haswa, ni msemaji gani?
Mimi the best anayefanya kazi vizuri ni huyu kijana wetu Ahmed Ally ambaye yuko Simba, anafanya kazi vizuri, anafanya kwa weledi, anafanya is professional yeye kama ni mwandishi wa habari, kwa hiyo anaongea kitu ambacho kiko sawa sawa. Kwa hiyo mimi nampa kwanza huyo big up, alafu msemaji mwingine ambaye namkubali sana anaongea kwa weledi Hassan Bumbuli wa Yanga. Ni mstaarabu, hana mambo ya majigambo, hana maswala ya si majungu majungu, yani Bumbuli ni unajua, umeona juzi kuna press imefanyika kati ya Simba na Yanga walikutana. Unaiona ile press iliyokutana Bumbuli na Ahmed Ally wanataniana. Haijawahi kutokea wasemaji wa timu ya Simba na Yanga mpaka wanataniana, wanacheka, wanakumbatiana. Ndio maana umeona nimempa hadi sifa. Ina maana tayari mpaka wamekutana, ina maana hawa ni wasemaji ambao ni wasemaji wangu bora kwa sasa hivi kwa nchi hii, kwa sababu wamekuwa kitu kimoja. Na mwingine naye ambaye anakuja ana uzalendo, Masau Bwire naye ni msemaji ambaye pia naye amenivutia. Ana chachu katika nchi yetu, ana mapenzi na nchi, anaongea vitu vya pointi. Na Masau Bwire pia naye mimi kanivutia. Lakini namba moja Ahmed Ally, Bumbuli, alafu Masau Bwire.
Sawa. Kuna mashindano sasa hivi yanaendelea kama unafahamu, lakini nadhani utakuwa unafahamu kwa sababu wewe unafuatilia mpira. Shindano la nani zaidi? Simba sasa hivi hakamatiki alipo, amemwacha mtani mbali sana. Unafikiri hii ni kwamba Simba na mashabiki wengi ndio maana wanafanya vizuri hivi au shida nini?
Ndio ukweli. Na kujibu kwenye hilo, huo ndo ukweli. Sasa ukitaka kujua ukweli, mtu yoyote tunaangalia ukweli kupitia hili dadangu. Kwa sababu gani nasema hivyo? Leo Simba inaenda 98, milioni 98. Yanga ina 46. Si umeona kabisa hapo nani karibia nusu nzima. Na ndio hizi timu kubwa, na ndio ukweli ndio wanaochangia, manake wapenzi si ndio tunasema wengi. Wengi ni wa wapi hapa? Wengi si wanasema wapi? Kwa hiyo inaonekana mpaka dakika hii wapenzi wa Simba wanaichangia Simba kuliko Yanga. Ina maana wapenzi wa Simba kwanza wanaipenda timu yao, alafu wanaichangia timu yao. Yanga wapenzi wao umeona, wapenzi wa Yanga na Yanga mimi ninavyoiona, Yanga inacheza sana kwenye mdomo. Yanga kwenye kuongea kwenye mitaani unaweza kusema Yanga hii ni kubwa sana. Hata Haji Manara ambaye mimi na imani mpaka leo yule ni Simba, aliwahi kusema Simba ni dude kubwa sana. Na kukuzidishia Simba ni dude kubwa sana. Milioni 98 Simba imechangiwa mpaka dakika hii, Yanga milioni 46. Kwa hiyo mpaka dakika hii inaonyesha kabisa Simba iko by far. Kwa hiyo huu ndo ukweli, na sio by far tu kwenye hili. Nenda kwenye mechi ambazo zinachezwa. Hata tukicheza na Yanga, Simba na Yanga, watafanya akina Haji Manara wataongea. Ukiingia Taifa Simba si ndio wengi zaidi ya Yanga. Kwa hiyo Yanga unaona anachukua ubingwa. Wamecheza Yanga samani, wamecheza Yanga na nani? Juzi wamecheza Yanga na Biashara Mwanza. Uwanja mweupe. Simba inajulikana sasa ichukue ubingwa. Tumecheza huko huko Mwanza. Tume full house. Si umeelewa? Kwa hiyo ukweli ni kwamba Simba sasa hivi iko by far, Simba inajulikana kuliko Yanga. Mimi sasa hivi na mipango ya kuhamishia Bitebo saluni Dubai. Ukitembea huko unaulizwa sana kuhusu Simba. Huulizwi sana kuhusu Yanga kwa sababu Simba imebase kimataifa na ndio maana inajulikana sana. Kwa hiyo kuhusu nani zaidi, tayari wewe mwenyewe umeshasema nani zaidi, maana yake ni Simba. Sasa tena tutaongea nini hapo?
Wewe umechangia lakini.
Mimi nimechangia. Mimi tena nilivyofika mimi ndo wa kwanza kuchangia. Na nilikuwa natamani kama kuna uwezekano kama tunaruhusiwa kuchanga mara mbili mara tatu, basi mimi ningeweza kuchanga hata mara 20.
Majirani!